Twaweza katika tafiti zake imegundua kuwa watu 8 kati ya 10 wanajiona hawana taarifa juu ya gesi iliyogunduliwa na wana uhitaji wa kujua zaidi. Halikadhalika, zaidi ya nusu ya watu wanaamini kuwa hela iliyotokana na gesi imeshaanza kupatikana. Mtu mmoja kati ya sita anataraji kuajiriwa moja kwa moja katika sekta hii. Hii inaweza kukadiriwa kuwa ajira milioni 4 na wastani, wengine wakitarajia kuwa mshahara wa mtu mmoja mmoja unaweza kufikia 750,000. Hii ni sawa na mara tatu zaidi ya mtazamo wa makadirio ya kitaalamu. Mitazamo ya Watanzania katika gesi ni kama ifuatavyo kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Twaweza. Kwa mwaka 2013, Mtanzania mmoja kati ya wanne hakuwa na taarifa au kusikia juu ya kugunduliwa kwa gesi. Watu watatu kati ya wanne hawakusikia juu ya gesi asilia na sera ya nishati hiyo, ikiwa ni sawa na asilimia 76, na asilimia 73 ya wananchi hawakusikia au kujua juu ya Shirika la Maendeleo la Mafuta Tanzania, ambapo asilimia 7 pekee ndio wanaojua shirika hilo linahusika na nini. Asilimia 77 ya wananchi, kwa maana watu wanane kati ya 10, wanaamini kuwa inahitajika mtu wa kuweza kuwapa taarifa kwani wanazihitaji. Watu wengi wanafikiria kwamba gesi itakuwa mkombozi wa maisha yao. Asilimia 59 wanaamini kuwa kugundulika kwa gesi kutaboresha hali ya maisha yao. Hii iligundulika mwaka 2013. Mwaka 2013, mtu mmoja kati ya watu watatu anaamini kuwa wafanyakazi wa serikali ndio watakaonufaika zaidi na gesi kuliko Watanzania wengine. Lakini pia asilimia 31 wananchi wanaamini kuwa Watanzania wote watanufaika sawia. Lakini mwaka 2015 ni asilimia 22 tu wanaoamini wafanyakazi wa serikali ndio watakaonufaika na gesi asilia. Mmoja wa Tanzania anaamini kuwa wingi wa rasilimali ndio mwelekeo wa kukua kwa uchumi kupitia kazi na mzunguko wa fedha. Watu 6 kati ya 10 wana matarajio ya kwamba serikali kuwekeza kwenye gesi katika matumizi ya kijamii. Watu wawili kati ya 10 wanategemea kuwa kutakuwa na ajira za moja kwa moja katika sekta ya gesi. Hii inamaanisha ni zaidi ya kazi milioni 4. Tanzania imebarikiwa kuwa na gesi, mafuta, madini, misitu, wanyama, bahari na kadhalika, ikiwa ni mali asili za taifa hili.